Inanikumbusha yule aliyekwenda kumshtakia sahibi yake sua muamalata zauji au sua muamalati zaujati. Alimshtakia rafiki yake wa karibu mke wake namna anavyomtesa mke wake, namna anavyokuwa mbaya katika ishra. Yule bwana akasawajika kwa kuhadithiwa rafiki yake namna anavyopata tabu na mkewe yule, akaona ampe nasaha na solution rafiki yake, akamwambia talliqha ma darra law talaqtaha, shida zote hizi mbona ni rahisi sana kuziepuka, mpe talaka, mwache aende, talliqha. Kwani siku zote unaambiwa kama kulivyokuwa na ndoa, Allah anasema imsakun bima'rufin wa tasrihun biihsan. Sasa shida zote hizi unazozihadithia, mbona unaishi katika wailat baadaha wailat, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Talliqha, simple mathematics, mpe talaka aende zake. Akamwambia akhsha an utalliqaha, usiseme maneno haya sahibu yangu, mimi naogopa kumpa talaka huyu. Limadha takhaf? Anasema akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, naogopa kumpa talaka, huu utakwenda kuwa mtihani wa jirani yangu. Atakaye kumwoa huyu mwisho wa siku ni ndugu yangu Muislamu mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, labda ni jirani yangu, akisikia tu nimemwacha mke wangu atakwenda kuposa yeye. Ni mtu wa karibu, ni mtu katika, hata kama simjui ndewe wala sikio, lakini Muislamu mwenzangu. Kwa hiyo mimi ninachokiogopea kumwacha huyu, akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi wa ma'adha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah, na mimi najilinda kwa Allah nisije nikawa sababu ya kuwaudhi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unakuwaje sababu wewe? Pia haya huwa anayatizama mtu mcha Mungu. Muache, anasema hapana, akhsha an utalliqa, naogopa. Limadha takhaf? Anasema fayubtala biha ghairi, huu ni mtihani, hii ni balaa, itakwenda kutwishwa mtu mwingine. Hii huyo mwingine sijui atakuwaje subra yake, lakini mimi niko naye, naijua mimi adhabu ninayoipata, nitaendelea kuvumilia, asije akaenda kuwa mtihani kwa watu wengine, ikawa sababu ya udhia aliyoupata ndugu yangu ni mimi ambaye sikuzuia, sikukaa naye, wala sikuwa na subra juu ya mwanamke huyu.